Ko nenyun. Koker Kipkoyo kotor kole nee chumwoe ng'etik. Ng'etik is bichu tugul ot boisiek cheosen ko ng'etik en Kipkoyo. Kole kiker ng'o asista kou ano ng'etichu. Akos kong'any biik kole kinyorchi ano Kipkoyo asista. Ak konam koyosit Kipkoyo betunoto bakome. Sikai ikase kele yayosin nemarar ng'o? Kipkoyo komarar. Kiyosit haraka amun kawalgei kole ng'o nekikoker asista kou ng'o? Kou ano ng'etichu. Alen ko kinyor kiy nekililie en uyan Kipkoyo ngebir history nenyin. Kale kibore takwendi en besio konyor kit neluu kabisa. Netom keker komoe kou asista. Kale kolenchi kalya sikeron keyai bahati mbaya kabisa, keyai makosa ikeron. Kale kolenchi Kipkoyo nyoiwon kat kabisa. So salian nguni kele itinye bahati amun kekeron isobe koikeny. Lakini matimwa ile kelyonchon betut nekemwa ilione ko kingomil maiywek kolya kome. Ko kamwa ale menkomilin akinye ng'wonduni, menkomilin tuguk chekekere, menkomilin sobet nekakoit, menkomilin koindo netinye. Neten anyun kole aweke yunyun any tamomi. Ko menkomilin kora sikoutun iloskei kou Kipkoyo ilione. Swali la kwanza. Wacha tuanze kwanza kwa tahariri ya mwandishi ambaye amesema kwamba kwa miaka nyingi, apata miaka elfu nyingi, watu wengi wamekuwa wakiliabudu jua. Wanaliabudu jua kwa sababu ni kitu ambacho kinatoa mwangaza na pia kinatupatia joto katika mwili ama katika dunia. Anasema tukisoma maandiko katika Biblia tunashangaa vile ambavyo tunaonyesha ya kwamba Israeli hata pia walikengeuka wakati moja wakaanza kuliabudu jua. Alafu akasema ndio tunataka kuangalia, tunataka kufuata na kupekua katika maandiko matakatifu tuone kile kitu ambacho kilifanya wana wa Israeli wakamsahau Bwana na wakaanza kumwabudu jua. Wacha tufuate tuangalie kwa swali la kwanza ambalo linasema kwamba before the 70 years of captivity, how bad had the religion of Israel become? What were they worshiping? Anasema kabla ya wana wa Israeli kupelekwa mateka katika hiyo miaka 70 ambao walikuwa wamepewa na Bwana, anasema hali yao ya imani ama dini yao ilikuwa imebadilika sana, ikawa mbaya kiasi gani? Alafu akaendelea kusema, je, walikuwa wanaabudu nini? Kitabu cha Ezekiel sura ya 8 mstari wa 16. Nafikiri itakuwa afadhali tutumie tu Kiswahili peke yake kwa sababu muda hautatosha, ni 1 hour tu peke yake, na hata nafikiri saa hii ni 40 minutes. Na ukipata
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Akasema Ezekiel aliletwa na Bwana mpaka katika ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
Na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana.
Unasikia, in the church itself, in the temple of the Old Testament, Ezekiel alipelekwa na Roho akaingizwa mpaka hata kuingia ndani ya nyumba ya Bwana. Anasema alinileta mpaka ua hapo nje pale ambapo unaingilia. Kabla hajaingia ndani akakutana na watu ambao walikuwa wanafanya jambo fulani. Anasema walikuwa wanafanyaje?
Kati ya ukumbi na madhabahu.
Anasema kumbe ni kama waliingia ndani. Anasema kati ya kumbi na madhabahu pale kwenutab seremut ak ne ak kaptisisit yon kichutune kotom keit ele kikoitoen tiseiwek. Kikoitoen ko tiseiwek inero tena kikoitoen ko ana en bi ndani isn't it? Sasa anasema hapo katikati akakutana na watu ambao walikuwa wanafanya nini?
Walikuwako watu kama 25
Anasema na they were 25. Kumbe hata yeye pia alikuwa anajua kuhesabu. Very good, isn't it? Ezekiel very good. Ezekiel alikuwa anajua kuhesabu, akahesabu watu wangapi? 25.
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Anasema which means they were outside. Inamaanisha walikuwa nje ya nyumba. Kwa sababu anasema walikuwa wamelipa kisogo kikatuptochi batai kotab Kamuktaindet. Na wakiwa wanafanya nini?
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Anasema hao watu wote walikuwa ni wazee.
Ehe, na wameelekeza nyuso zao upande wa mashariki, kila kikoker kong'asis bichukan tugul.
Nao wanaliabudu jua
Na kumbe hawakuwa wanamwabudu Bwana, walikuwa wanaliabudu nini? Jua.
kwa kuelekea upande wa mashariki.
Kwa kuelekea upande wa mashariki wakiliabudu jua. Kumaanisha kwamba wana wa Israeli hata ingawa walikuwa wanamjua Bwana katika hizo miaka yote ambao walikaa wakiwa watu wa Bwana, baadaye hata kama walikuwa wanamjua Bwana walikengeuka wakaanza kumwabudu jua. Ni nani aliwashawishi mpaka wakamwacha Bwana wakaanza kumwabudu jua? Eh? Ni kiburi cha Kipkoyo, si ni kweli? Yes. Ni vile vile walikuwa nimependwa peke yao, ikawa ni hao peke yao ndio watu wa Elohim. Ndio maana sisi watu wa mataifa vile ambavyo tulivyo na wale ambao pia hesabu yao hatuwajui, tukafunguliwa nafasi ya kumwabudu Bwana vile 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 wao pia walikuwa wamejulishwa kumwabudu Bwana. Kato ng'oliondo nekaking'ololen kobo Kipkoyo ngile noton nikano ak kiburi, kikuren nee kiburi? Kautwon kidogo. Ngile noto ni kiburi.
Kacheunetabgei.
Kachounetabgei uon noto inye. Okeboisien noto. Yeit ake kora keboisien anan une. Ko kachounetabgei en Kipkoyo anan ko losetabgei nekitinye.
Menotet.
Anan ko menotet koker kachang'a kuwa makoyam. Kibore uyam kora. Ko koik menotet netindoi Kipkoyo. Koik akine menotet nekitindoi lagokab Israel. Kobakakta Kamuktaindet ak konam koker tuguk cheyoe biik ak konam kosib chotet. Nekimuche kekeren akine en nguni. Wendi lakwet nenyon sukul. Lakwet nekaker metit nekararan kabisa netilil ako mesen nito kotindoi ngoriet nekoi. Kor koite sukul koloche biik tugul ngoroik chekirot material. Ibore ite tuket ko kokobek. Konap chenwoken kele nap iweche kounoto ak ikusoti kong ak ichute sait age kora sikoyam sikuon kakoik kitit. Kochutote ak kwendi bokoker lakwanikan kole uon mean kichute kotil akine nenyin ngoriet nekokararan asikolya sikokerkeit ak Karo akokerkeit ak Mwende.
Sikokergeit.
Biik cheloche ngoroik chelionotin chenwoken. Kakerkeit ak Kipkoyo nekakonam kolosyigei ng'etik. Kiyome kolosyigei ng'etik chemengechen Kipkoyo, chito netinye kenyisiek chesire 1000. Matilos matibur akinye sitiking ilosyigei ng'etik. Tebutiet nebo oeng. Amwa kole through Josiah, what did the great God do for those that worship the sun? Kupitia Josia, kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Josia. Anasema kupitia kwa huyu mfalme aliyekuwa anaitwa Josia, Bwana aliwafanyia nini watu ambao walikuwa wanamwabudu jua? Katika kitabu cha Ezekiel tumepata kujua kwamba wale ambao Ezekiel alishuhudia akiona walikuwa wanaliabudu jua na wamelipa kisogo nyumba ya hekalu ya Bwana. Sasa katika hichi kitabu ambacho tutasoma, hiyo ni kitabu ya Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 5, mstari wa 6, alafu uruke mstari wa 11. Wanafanyiwa nini? Mtu akiabudu jua anafanyiwa nini? Ukiabudu jua ama ukifuata mtindo wa Mwende, ukifuata mtindo wa Siro na Siko, Ano ngani tam kelele menye kap chepkora ne. Kotisib akine kora noto kora kelyonchin kora akinye. Imute ngoriet ako iku Kipkoyo kora ak iliane chini. Chito nesobe kosobe chito nengen Kiptayat. Nemongen Kiptayat kemwoe kele sobe kenu. Matikosobe kenu amun kebur okerkeit ak Kipkoyo. Ama iku chito nesobe nebo Kamuktaindet neking'ololwech en betutab ra kele kilyoin Josia biik chekingelel ak konam koot asista. En Ezekiel ko kiker Ezekiel kityo kokatutechi batai asista Kamuktaindet ak konam kosa asista kobakach Kamuktaindet nesobe. Kinyo kemwoe kele kilyonchin ne Josia, Josia aliwafanyia nini? Kitabu cha Ezekiel, Wafalme wa Pili sura ya 23 mstari wa 5 uende mstari wa 6 na uruke pia mstari wa 11.
Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu,
Anasema kwanza kile ambacho Josia, mfalme Josia alifanya ni kuwaondosha kabisa, kuwafuta kazi. Juzi Katika sehemu za Mombasa kulikuwa na priest wa Catholic ambaye alikuwa anafanya kazi huko, ni kama walikosana na wenzake, akapigwa transfer akapelekwa Northeastern. Kumbe pia kuna discipline hata kanisani. Nafikiri sijafanya makosa, usinitupe Northeastern hata mimi. Sasa alipopelekwa huko akakataa kwanza. Alipokataa ikawa huduma upande wa Mombasa haifanyiki, huduma pia upande wa Northeastern haifanyiki. Akasimamishwa kazi, hakuna mshahara, akapeleka Catholic Church kotini alipwe mshahara yake kwa sababu amenyimwa haki yake. Hata nafikiri alishika matawi akikimbia kwa kotini. Matawi ile alishika zilikuwa makaratasi, akashika akidai haki yake mpaka kotini. Haki yako, haki yangu. Kotini wakamwambia, wewe, you were sent on duty and you are a priest. Did you go? No. Yes, you have answered. So you were not paid because you did not go. Tunataka kufanya, anasema kile kitu ambacho Yosia alifanya ni kwamba aliwafanya nini kwanza? Aliwaondosha kwanza, aliwafuta kazi makuhani wale ambao Ezekiel aliwaona wakiabudu, walikuwa wamesahau kazi yao.
Ambao wafalme wa Yuda
Je, wewe umesahau kazi yako? Ingawa Josia hata kufuta kwa sababu hata yeye pia alishindwa na uzee wa Kipkoyo, lakini Bwana anaweza kukufuta kupitia kwa mtu mwingine. Hebu tuendelee.
Ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu
Anasema those people were very important. Walikuwa wamewekwa na wazee wa Israeli waweze kuwa wanafukiza ufumba biik chesochi biik ko chekoito sijui nekata biik tugul. Ehe, endelea.
ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
Unaona hao watu walikuwa wamesambazwa kila pahali katika Yerusalemu nzima na katika Israeli nzima. Endelea.
Na hao pia waliomfukiza uvumba Baali
Kumbe hawa watu walikuwa wamewekwa wafanye kazi nyingine. Hiyo ibada ya kuabudu jua ilikuwa imeenea kutoka kwa wale wazee ambaye Ezekiel aliona wakiwa 20 na wangapi? Watatu. Ikifika wakati wa Josia, anasema walikuwa wamesambaa katika nchi yote ya Israeli na Yerusalemu nzima. Kukawa na watu ambao wanafukiza ufumba, wakifukizia Mungu ambaye alikuwa anaitwa nani? Baal. Huyo Mungu katika nyakati zetu anaitwa Cheptalel. Mbona kalisi mising eh? Akoleni kota so kele eh? Emiya. Kimwa kalisi soita naune. Huyo Mungu alikuwa anaitwa nani? Ulisikia nini nasema? Nilikuwa nasikia alikuwa anaitwa nani huyo Mungu? Baali ndio anaitwa Cheptalel. Yeah. Hiyo ndio jina yake. Kwa hivyo alifuta kazi pia hawa ambao walikuwa na mwabudu Baali. Endelea kidogo.
na jua
Na jua pia kumbe walikuwa na imeongezeka kutoka kwa jua wameenda pia kwa Baali.
na mwezi
Na mwezi
na sayari na jeshi lote la mbinguni.
na sayari na jeshi lote la mbinguni. Kumbe watu walikuwa wamegawanya. Kibindoek tugul kosoe asista. Kapkomosi kosane. Arawet ak kepchechigei kecheik kora kele bo koremerik chu. Ko chechu kosoe kipsomoku. Ko chechu kosoe ne? Chebokiot, mami chebokiot kora nombo jioni. Ko ak kepchechi biik tugul koboto kecheik kole kakipchechigei kecheik tugul. Alen bo koro. Lazima kimi lagok cheng'etos kemoi sibakocheng kole kere baba. Ni ko makimwa mabindoek inyi nini. Ak nin ak koremerik is. Aya, kole ko ni nenyun ko ni non tam kolong'u en yun akwo. Ako kimokorebenchi amu soe cheptalelinyin nekikuren ne? Kecheyat. Watu wamekengeuka, wamemwacha Bwana, wameanza kuabudu sio jua peke yake bali na mwezi pamoja na sayari na makongamano ambayo yanaitwa Koremeri kama ama galaxy ama Milky Way. Wakawa wanasiabudu hizo, wamemwacha Bwana. Anasema aliwafanyia nini? Endelea. Kwanza tumejua kwamba wale wametangulia kufutwa kazi ni wale ambao ni makuhani.
Mstari wa 6 na 11 umesoma hiyo?
Mstari wa 6.
Ehe.
Naye akaiondoa Ashera katika nyumba ya Bwana
Anasema aliondoa Ashera. Sasa watu wataabudu nini? Unajua Ashera kwa jina lingine anaitwa Diana. Na jina lingine Ashtoreth. Jina lingine Cheptolel. Jina lingine Dawan. Uko kwenu. Baali. Hamjui Baali kwenu ainu. Anaitwa nani huyo Mungu anaabudiwa huko? Mugai. Anaitwa nani? No, ile ambayo wazee wanaabudu huko kwa mlima Mount Kenya. Etagwo Ngai. Muraigwa? Kana Murungu. Muraigwa? Kale kikure ne? Murungu. Anan kekure ng'o? Ngai. Ko cheptolel nekikisoe en tulonochu, ko nekikisoe en komosi ko cheptolel. Anan ko cheptab bondo nikan kakikuren Kipkoyo, kibit akine chepto nekimie nekimakoyai kotokosop kokakee kekuren chebo Koet akine nebo kwong'ut akoi cheptolelit nekiwe nebo kwong'et nekisoe akoi nguni kekuren Cheptolel.
Kipkoyo.
Ko nekakisib kele kikilionchi. Testai 11.
na njia ya Yerusalemu mpaka Kidroni, akaipiga moto penye kijito cha Kidroni
Mpaka Kidron. Anasema alichoma akapiga moto mpaka Kidron na akafanya nini?
na kuiponda ponda iwe mavumbi,
Akaponda ponda.
Akaponda ponda yakawa mavumbi, akayatupa mavumbi yake juu ya makaburi ya kale kibar kabisa akobo kotui akopel alak chekiketik kole akoib orekwak abokotumchi ele mi ne ele kitupchi biik simotokosipchi kole simbore koker chito kobwat kole takesoe iman kit nekokakewirchi ele kikitupchi biik komokonye kotakolya kotokwo lakini ongisip kesuen no kakoyai chichon kouno kakiyomis kediscouragen anan unenyi kit neu chetam keyoe nguni en betusiechu keyoe akichek tuguk chemakerkei kounoto.
akaponda ponda iwe mavumbi, akayatupa mavumbi yake juu ya makaburi ya watu.
Ngoyai biik tuguk cheyach chekachang'a ketebye kot kele kichube kele kichupto kabisa sikobek anan kibwat kit nekiyoe kirwoi koto kele kang'et kimoe komure saa 3 lagok tugul komi ano komi gaa mat kosir keker kora kele ngele saa 2 chitugul ko lazima komi ano komi gaa ko kongelelso katestai saa 1 komi chito age tugul ng'o ani kotestai kongelel inde yuto akoi 6 ile 6 ame komi biik tugul ano ame korate ake tuga kakinaka beek ingwek olo marobon olimbo olinyon yon olo marobon sait age kinoki beek ingwek onoki nenye monoki olo kara kayakitu kwanat kelen konaka kora matin kokarobon nonake beek ingwek sikosib koit kaa saa 12 anan une sikosib kochok ko kit nekaito akine kit nekoyome koita chichi biik chekongelenchi Kamuktaindet kakonam kosa cheptolelisiek kenyokebel cheptolelisiek chukan abaketumchi ele kilyoin ele kitupchin biik kele simatakosib chito. Ongeswen ngwany kakobel kounon kotakosib. Swali la tatu 11 bado nasoma hiyo.
11. Akawaondoa mafarasi ambao wafalme wa Yuda waliwatoa kwa jua hapo pa kuingia nyumbani mwa Bwana,
Kasule kakechop kora karisiek chekibokeoten cheptolelisiek chuton chekikuren farasisiek chekibo saratik.
karibu na chumba cha Nathan Meleki towashi.
Kale kole chichikan kibore kora